Natafuta tu nafasi za kuimba. Kanisa hili Jumapili hii yuko pale, Jumapili yuko kule. Mtalii wa kanisani, a tourist visiting every church. Wakati mwingine anaomba hata nafasi za kuimba analazimisha. Hakuwa hata na kitu cha kuwapa watu. Kwa nini anaomba nafasi? Maana anataka aonekane, anataka aonekane. Hii, kama wewe una motive yako, kama mtazamo wako ni huo, hii huduma haikufai, kafanya kitu kingine. Huko hatuimbi ili tuonekane, tunaimba ili watu wahudumiwe, tunaimba ili mbingu zishuke, tunaimba ili watu waponywe, tunaimba ili watu watiwe moyo, wale walioanguka wainuke. 98 ikaja kwaya kutoka Geita kule Musoma, wakati huo niko A-level, nikakuta niko kwenye mapito fulani, ile kwaya ikasimama. Nilikuwa nimegoma kumwomba Mungu kwa sababu zangu binafsi. Sasa wakati ule nikakutwa nimeanza kuvamiwa na mawazo machafu na mandoto mabaya, maana nilikuwa sitaki kuchaguliwa kuwa kiongozi. Wakati natoka nyumbani nilisema nikienda na haya maupako lazima watanichagua kiongozi. Nikasema na maupako haya ni kwa sababu ninaomba. Nikaacha kuomba. Nilipoacha kuomba nikaanza kuvamiwa na mawazo machafu. Ikaja kwaya kutoka Geita, maana nilikuwa namkimbia Mungu, nilikuwa naikimbia kazi ya Mungu. Wakaimba ile zaburi inayosema niende wapi nijifiche na uso wako. Wakati wanaimba haya maneno, yale maneno yakawa nasema na mimi moja kwa moja, yakawa nikisema nipande mbinguni, huko ndiko uliko, nikisema nijifiche kuzimu, huko nako huko, nikisema niende wapi, kokote kwa wewe Mungu unanijua. Siku hii ndio nilirudi kwenye mstari kupitia waimbaji, wala sikuwekewa mkono na mtu. Waimbaji walisimama katika zamu yao, wakatumika kama vile Roho alivyotaka, wakanirudisha. Baada ya hapo nikaingia kwenye maombi, nikarejea kwenye maombi, nikafunga mwezi mzima mpaka pale shuleni, nikakonda pale shuleni. Wana fellowship wenzangu wakaanza kuniambia, na wewe sasa haya maombi umezidi. Lakini mimi najua nilipoingia kwenye hayo maombi ni nini nikipata. Bwana akanisaidia, nikarejea tena, nikarejea tena. Nilirejeshwa na waimbaji, sikurejeshwa na mahubiri, nilirejeshwa na waimbaji. Hicho ndicho ambacho Mungu anataka waimbaji wakifanya ndani ya kanisa. Watu wanapokuja wanakuwa na hali mbalimbali, wanahitaji wakutane na Mungu. Kuna situation zingine hawawezi wakazieleza, lakini Mungu akikutana na wao kupitia vipawa hivi, kupitia hivi vipawa, Mungu akisema na wao, akisema na maisha yao, wanasimama, wanarejea kwa Mungu. Tusimame kwenye nafasi yetu ipasavyo. Huwezi ukatenganisha uimbaji na maombi. Ndio hapo sasa mnaposimama hamna maisha ya maombi katika huduma, matokeo yake ndio siku hizi mmeconcentrate kwenye kutengeneza mastepu ya aina mbalimbali ili muweze kuwahudumia watu, muweze kuwaburudisha watu. Mnatoa burudani, na hata kiongozi wa ibada anakuta anawakaribisha, tunaomba kwaya fulani waje watu, wakati tunaandaa kitu fulani, kwaya fulani waje watuburudishe. Hizo lugha hazipaswi kuwemo kanisani, hazitakiwi kuwemo kanisani. Waimbaji sio waburudishaji, waimbaji ni wahudumu, sawa vile nabii akisimama na kutabiri, sawa vile mwinjilisti akisimama na kutabiri na kuhubiri, watu wakaokoka, mapepo yakadhihirika. Hata waimbaji ndivyo inavyotakiwa ifanyike. You must do your homework. You must do your homework. Jichukulia poa sana. Mchukulia uimbaji kama kitu rahisi rahisi. Na ndio maana wengine wanaishi ovyo ovyo tu. Wanavaa ovyo ovyo, wanaishi ovyo ovyo, maisha yao hayajanyoka. Lakini kuna watu hawampendi Mungu, wanapenda tu vitu vyake. Hawampendi Mungu, wanapenda vitu vyake. Hawampendi Mungu, wanapenda tu huduma, wanapenda utumishi. Sijui kama unajua, mbinguni hatutaingia kwa sababu ya utumishi. Mbinguni hatutaingia.
Kiwango cha chini sana. Mtu anakuja na mapepo kanisani, anakuja na mapepo kanisani, mnasimama waimbaji, mnasimama waimbaji, mwanzo wa wimbo mpaka mwisho wa wimbo, lile pepo na lenyewe limestarehe, mnajiburudisha. Haiwezekani, haitakiwi hivyo kwa watu wa Mungu. Akiwepo pepo mahali hapa, tukisimama kuhubiri, tukisimama kuimba, tunaachilia moto. Alikuwa amejificha, lazima atajidhihirisha, kwa sababu tumebeba moto. That is what we are supposed to deliver. Hicho ndicho tunachotakiwa kutoa. Hicho ndicho tunachotakiwa kutoa. Haleluya. Akaja akakitwaa kile kitabu katika mkono wa kuume wake, yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana-kondoo. Kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu. Wanarudia tena mara nyingine, wanasema wastahili Bwana, hey, wastahili wewe Bwana, oh, wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu. Nimalizie kwa kusema hivi, ndio maana mbinguni tutaimba milele na milele. Kwa nini? Sijui kama mnaelewa. Tutaimba mbinguni kwa sababu there is a close relationship between the presence of God and the music. Singing music and the presence of God ni marafiki ambao wanapendana, hawaachani. Ndio maana huduma zingine zote zitakoma, kuhubiri kutakoma, kuombea kutakoma, unabii utakoma, ualimu utakoma, uchungaji utakoma, lakini uimbaji utadumu milele na milele. Kwa nini? Kwa sababu tunapoimba yule Mungu tunamsisimua, anaachilia uwepo wake ambao unapatana na muziki. Ndio maana nimesema palipo na muziki mzuri ndipo uwepo wa Mungu unakuwepo. Ndipo ndio maana mbinguni tutaimba siku zote. Kwa nini? Kwa sababu kadri tunavyoimba Mungu anajisikia vizuri, anajiachilia. Unajua Mungu anapenda masifa, hupenda masifa sana, anapenda kuheshimiwa. Huo ndio ugonjwa wake, huo ndio udhaifu wa Mungu. Ukitaka kumweza Mungu, mwabudu, msifu. Nikitazama uwepo wako, ni nani aliyekaa katika uwepo wako akabaki vile alivyokuwa? Ni nani aliyewahi kuja mbele zako akatoka kama alivyokuwa? Yaani unajaribu kueleza huo uzuri wa Mungu, mwisho wa siku naisha kupiga magoti na kuabudu, na kuabudu, Wewe ni chanzo cha uhai. Nikikumbuka ile ajali na kuinua ulivyoniokoa ni kwa sababu ya kukuinua. Wewe ni chanzo cha. Wakati mwingine uko kwenye shida, badala ya kulalamika unasema nimejifunza kudhiliwa na kukataliwa katika yote. Hebu tusimame. Wewe bado.